نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا بأن الإسلام دين العمل والعطاء والزيادة في شؤون الحياة الدنيا، والمؤمن قائم يسعى ويعمل ليدرك خير الآخرة والأولى، تحقيقا لأمر الله، لأمره تعالى: وما خطبت أمة بضرورة الاهتمام بالعمل قدر ما خطبت أمة الإسلام. وقد ذلل الله الأرض لبني آدم ليكتنزوا ثرواتها بالعمل والجد، فقال تعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وذلل البحر إمدادا بالخيرات للطعام والحلية، فقال تعالى: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منها لحما طريا وحلية تلبس وتواخر مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Khutba yetu ya leo ina uhusiano mkubwa na khutba mbili zilizopita. Katika khutba zilizotangulia tulikuwa tukikumbushana namna Uislamu umezowakadir na kuwatambua na kuwashughulikia watu ambao ni mafukara na maskini katika mujtamaa, kiasi kwamba moya katika nguzo tano za Uislamu imekusudiwa kuwanufaisha ama kuwapunguzia mazito au makali ya maisha hawa ambao ni mafakiri na mafukara na maskini ambao ni nguzo ya zaka. Mungu alivyotuambia kuhusu zaka, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, mpaka mwisho wa aya. Lakini walengo wakubwa waliokusudiwa hasa wanufaike na zaka na zaka ziwafae ni alfuqara walmasakin. Lakini isionekane kwamba huu Uislamu kuwashughulikia na kuwapa ihtimami maskini na mafukara ni dini wawe ni mafukara au ni maskini. Si hilo kabisa, hilo ni kinyume kabisa na mikakati mipangilio ya Uislamu. Uislamu ni dini ya kazi, takikana kila Muislamu afanye kazi. Wale washindwao kufanya kazi, kwa sababu wale ndio wametengewa haki yao katika mali ya watu wengine, wakawekewa katika zaka na mangine mangine kama tulivyotaja majuma yaliyopita. Lakini asili katika Uislamu ni kazi. Kule kutegemea kusaidiwa ni mambo ya dharura, yanapotokea dharura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili jambo ameliweka wazi sana, ametuambia wa idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Watu wengine wa dini nyingine kutaa hawana ruhusa kufanya kazi. Mfuma Juma hawafanyi kazi, Jumapili hawafanyi kazi. Na kama umetaa mali, mashambulio yote yaliyokifanyiwa Israeli yalikifanyiwa Mfuma Juma. Watu wa hiyo wa Mfuma Juma wa kwao Kufanya lolote ni marufuku. Sasa upatilize ile nafasi yeo, hawa hawako tayari kwa lolote, basi wachapa namna hiyo. Mara nyingi katika zita baina ya Waarabu na Mayahudi ilikuwa huanza mfumo juma, wengine wa Jumapili nao kutoa. Sisi si namna hiyo. Sisi tumeambiwa faidha nudiya lisalati, wakati sala inapoadhiniwa ya juma, min yaumil jumati fasau ila dhikri llahi wadharu lbai'a. Pale kunapoadhiniwa adhana hii inafuatwa na khutba, adhana ya pili, basi pale tu ndio marufuku kwa Muislamu ambao juma limempasa kufanya kazi. Fadharu lbai'a, muateka biashara. Ikiwa imeteka biashara, kwa kuwa ndio kitu ambacho humshughulisha mtu ziada kuliko kazi nyingine. Biashara manake utakuwa unataka kutoka huyu umeingia, kutoka huyu umeingia mwingine, kushughulisha mpaka swala ikakupita. Kama fadharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu nyinyi. Lakini sasa fa idha qudhiyat sala ikimalizika, salamu alaikum, salamu alaikum, basi fa idha qudhiyat salatu fantashiru fil ardhi, tatawanyikanani katika ardhi, kila mmoja aekelee pa kuekelea, mwenye pwani, mwenye shamba, mwenye popote kwenda dukani, afisi, aekelee kazini mwake. Wabtaghu min fadlillahi, kuekelea hoko ni kwenda kuitapia fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ukihesabu haizidi saa kasrobo, ndio kwa Muislamu ambaye amefardhiwa juma hafai kufanya kazi baada ya adhana ya pili mpaka kumalizika swala. Ikimalizika hapo, amri ni kwamba fa idha qudhiyati salatu fantashiru fil ardhi, tatawanyikani, kila mmoja aekele pa kuekelea. Wabtaghu min fadlillahi, mkaangalie mkaitapie rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Mwenyezi Mungu alituambia mahali pengine, waja'alna nahara maasha. Katika nidhamu yake alipoipanga Mwenyezi Mungu alijalia kwamba kipindi cha mtana ni kipindi cha watu kwenda mbio kuzengea maisha. Usiku leila libasa au subata, waja'alna naumakum subata, usiku mapumziko, lakini kukipambauka maasha ni kutaharak na kwenda mbio, kila mmoja kwa namna wezao kwenda kuzengea maisha na kutarazak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye sura nyingine, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, Mwenyezi Mungu yeye Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyoijalia hii ni ardhi kwenu nyinyi ni dhalili, yani ni kitu amesakhirishia, mwaweza kukiswarifu kwa sampuli mbalimbali, na wanadamu wameweza kuyakamua mafuta kutoka chini ya ardhi, hutoa almasi, hutoa madini mbalimbali hizo tofauti tofauti chini ya ardhi. Mungu ameziweka kisa katusakhirishia kuweza kuzipata, bora tu watu wawe watakuwa na zile bidii ya kuzizengea na kuzitaka. Ja'alakum al-ardha famshu fi manakibiha, kwa hiyo kwa ni ardhi amewadhalilishia, haiwapi tabu, haiwasumbui ardhi, pamoja na kwamba ni kitu huzunguka kasi mno, haturingi na kitwa wala hatuoni mbasua, pamoja na kwamba ardhi yenyewe huzunguka sana kwa kasi kubwa sana, lakini dhalula tumeweza kufanyia kwa namna hata hatutambui kamwe. Jaalakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha, nendani katika sehemu mbalimbali za ardhi. Wakulu min rizqi, na mule riziki ya Mwenyezi Mungu. Kwanza imetangulia famshu, ifuatieni, tilieni maguu ile riziki, msingoje ati riziki utapiakanwa. Riziki utapiakanwa kwa ziumbe maalumu. We madam maguu yako yakaliyaweza kutaharak, sharuti utaharak ukaiandamie riziki iliyopo, sharuti utaharak. Ukiwa umekuwa kitewi, basi hapo riziki itatapia kanwa. Mtu kwambia alo mruzuku bombwe taniruzuku na mimi, ule mbombwe, we mbombwe, bombwe uko kwenye ukuni, huoni ndiye alongilia, huoni ndiye kutoka, lakini ukiupasua ukuni utamdirika uko hai ndani na upata riziki, lakini ule ni bombwe, si binadamu. Wewe binadamu, na Mungu ametuambia walaqad karramna bani Adama, tukuzwa ni huko kwamba riziki yake sharti aitapie, ataharaka, hangaike. Famshu fi manakibiha wakulu min rizqi wa ilayhi nushur. Haikutosha ardhi, pia Mungu ametuambia wadhallala lakum wa huwa alladhi sakhara albahra, kama aliwasakhirishia bara amewasakhirishia bahari pia. Kwa ajili gani? Litakulu lahman tariya, Katika mapato ya bahari moya wao mpate nyama pia, si nyama ya kuwekwa mafrijini, twaria. Wale wenye miraa kwamba twari twari, yani twaria kitu fresh, mpate nyama, samaki wa mkuli wa nyama kwenye lugha ya Qur'an, si kwamba nyama ni sharti ya hayawani wa bara. Lahman tariyan, mule nyama mpia kabisa ambayo haiharibika. Si tu watastakhriju hilyatan talbasuna, ni katika bahari pia mpate kutoa zipambo ambazo mtazivaa, kina lulu, kina marjani na zinginezo kutoka baharini. Watara fulka mawakhira fi, utaona mashua kubwa kubwa henda zikipasua mawimbi huku na kule, tembea. Walitabtaghu min fadlihi, muzengee pia fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala'allakum tashkurun, henda mkashukuru kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bahari, watu wa pwani wayua mambo ya bahari, iwapo imefanya hasira, hakuna mvundi mwendande wala mtoa mti kokoni, wote hambata zipembeni. Bahari imekuwa kali, hakutokeki yeo, hakutokeki katiti tu tena, si tuko ndani hapa walioko nje wai, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusafirishia ikatupa nafasi shuari makini wenye kuambia zulia yeo, pwani zulia yeo, lakini ikia kubadilika hakuna subutuo. Kwa zote hizi ni dalili na ishara za kwamba Muislamu yatakikana aitapie riziki, ataharaki, afanye kazi. Na Mtume sallallahu alayhi akiwapongeza sana watu kufanya kazi. Katika hadithi zake alituambia, man amsa kalan fi amali yadihi bata maghfuran lahu. Katika kuwatia moyo watu wafanye kazi, alikiwaambia man amsa, mwenye kuingiliwa na ioni, kalan, amechoka, amekuwa taabani, imevundika vundika mwili wake, bata min amali yadi, kwa sababu ya kazi alikuwa akiifanya, bata maghfura, atalala usiku ule na madhambi yake amesamehewa. Tuzo yake ni hiyo, kwamba wewe umehangaika mtana kutoa, umekwenda mbio huku na kule kuzengea halali, basi Mwenyezi Mungu na Subhanahu wa Ta'ala hakuwati jaza yako kwa kuwa ulikwenda kuzengea halali, kukusamehe makosa yako. Siku moja sahaba moya alipambana na Mtume, akampa mkono mtu. Mtume kiushika ule mkono kaanga huu si mkono wa kawaida, mkono wenezee ngudi. Akamwambia, hadhihi yadun yuhibbuha Allahu wa rasuluhu. Yani ili yule sahaba awe na moyo kwamba sio mkono wangu umekuwa kama jiwe hunu, sasa si mkono tena. Kwambia huu ni mkono ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake waupenda mkono sampuli hii, mkono wenye ukakamavu na ususuavu na kufanya kazi na kutafuta riziki. Kazi hufanya wengine kwa nguvu zao, wengine hufanya kwa akili zao, na afanya kazi kwa akili naye huchoka hata kuliko yule afanya kazi kwa mwili wake. Yote hizi katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alayhi wasallam, wote wamekuwa ni mifano ya kufanya kazi. Musa alayhi salam ameajiriwa miaka 10 kutunga hayawani, ni kazi aliifanya na ule mkwewe kaambia thamania Shuaib thamania hijaj wa in atmamta 10 fa min indik, nataka kazi miaka 8 lakini ukinifanyia 10 khiari yako. Musa amefanya kazi ya kutunga hayawani alayhi salam. Nuhu alayhi salam alikuwa nsarumala akiunda. Daud alayhi salam kwa ni mfuzi wa chuma. Hawa ni mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masahaba Abdurrahman bin Auf alikuwa ni mfanyaji biashara. Wakati alipokwenda Madina, ule mdruye wa Madina Ansar alimtwaa akaenda akamuonesha mali yake, mimi nina mali haya haya na haya. Akamwambia nina nyumbani na nyumba mbili na wake wawili, mteue mmoja umtakao muate umuoe wewe. Akamwambia barakallahu laka fi malika wa fi ahlika dullani ala sauq, usinipe mali usinipe mke, mtakalo nionesha soko iko wapi basi. Kisha kuonesha soko ndakataraza, kakawa wakati wa kufa ni kwa kisabu za kieo ni katika wale multimillionaire wakati alipokufa, wakati ono wake. Zubair bin Awam sahaba mkubwa mwingine alikuwa ni khayat, ni mtu wa kushona, anwaa ya kazi. Saad bin Abi Waqas alikuwa ni mtu ambao kazi yake ni kuchonga chonga zembe. Zembe ilikuwa ni silaha muhimu wakati ule, kama mtu atengeza ubunduki kwa wakati wa yeo. Na kadhalika. Amr bin As kazi yake alikuwa ni kutinda hayawani.
Leo kazi yake kutaraza. Kwa hivyo hakuna kazi dufu katika Uislamu. Uislamu masharti yake ya kazi ni matatu. Kazi kwa kuifanya kwanza iwe ni kazi ya halali, sharti ya kwanza. Angalia tu, ikiwa ni halali basi tena ni al-ittiqan. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu apenda wakati mmoja wenu akifanya kazi itukio aifanye kwa itiqan, afanye perfect job. Na hapa ndipo waliofanya kazi katika sisi huanguka ama hufeli kwa maneno mengine, kwa sababu mtu hafanyi itiqan kabisa. Itiqani hakuna katika kazi. Mtu huomba tenda akapoa akasign agreement makubali kadhaa kadhaa, kisa katika kufanya zitu ndara ndara, na hususan ziwapo ni zitu za umma, dhuluma ile ni kubwa zaidi, kwa sababu hukumdhulumu mtu mmoja, umedhulumu umma, si wale walioko na watakaokuya baadaye. Umewafanyia kitu hachendi haki. Wewe ukiwa umeona kazi haikukhalisi, warudishie wenyewe. Na mimi kwa senti hizi si khalisiki, mzengeni mwingine. Sende kwa kuna ukaena kila muamba ngoma ngozi uvutia kwake, ukaenda ukafanya zitu ndio sio kwa ajili nzitu za watu, na wengine kwa kusaidia ukawarambisha rambisha. Sasa mfanyie iye, kila mmoja atakula, basi jibu hata waambie wao wafanye wenyewe, wenye makano ya tewa. Hiyo iko. Lingine hakuna kauli, hakuna ahadi. Mtu mpakiri kukutengezea akwambie nyezi kadhaa, wewe umepanga wataka kuoa, umepanga wataka zombo za kuolea, umempa mtu wataka kufanyiwa, mwaka utamalizika, zile harusi uakhirisha, tapeka mbee, mambo hayatengea, tapeka mbee, nyezi umalizika, mpaka wenye kuolewa kwambia si tumeghairi bwana, kuona huna nia ya kweli we. Na makosa nyani ni fundi, mepokea senti metia ndani, sasa imekuwa kesho mtondo, kesho mtondo, mbao hakuna, kile kimekosekana, kile kwani ulipotukubali ile ulikuwa uhisi kwamba kuna mbao hakuna? Hii ni ila kubwa, haifai. Kazi mtu ni ameajiriwa kwa wakati, sharti atimize. Manake kazi ima itakuwa namna hii, umepewa kazi ya kutwa, yani kutwa ufanye ile kazi. Umepewa kazi hii ni mfanyia hapa paka hapa, ile ile ambayo fanya hapa paka hapa, ukimaliza ni khiari yako kwenda zako, si maagano yetu si hapa paka hapa, ukimaliza. Lakini kazi mmeagana kwa kutwa, sharuti itimize ile kutwa. Ule wakati wa siku ile si wako tena, ni wakati wa ule alokuajiri. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu huenda kulingana na makubaliano yao, masharti yao. Wewe umeandikwa kazi, wayua kazi kufanywa saa 8, muda masaa 8. Wengi katika watu umefanya utafiti kuonekana wengi wanaofanya kazi za maofisi ofisi hufanya kazi muda wa saa 2, ndio wayatumiao katika kazi. Mangine sita huyatumia kwa upuzi upuzi, hasa siku hizi hapo kumezongea hizi mambo ya simu simu na kuchachi huku kumezidi kupoteza wakati wa watu kwa mambo mengi makosa. Wewe alipo mshahara na ulikubali kufanya kazi kwamba masaa ni 8 ya kufanya kazi, kisa uone uende utakapo ungeke saa kuingia huingii kwa wakati, huitokea utakapo. Hii sio, haifai, si sifa ya Muislamu. Kazi ina masharti yake. Na lingine ni alghush. Katika kazi jitahidi usifanye ghushi kabisa. Ghushi ni yote ulioita ya mwanzo, watu kwa ukandarasi, baada ya muda zitu pururuka, ile ni ghushi, sababu umetia zifaya si sawa sawa, simiti kama ya kuomba na kadhalika na namna hiyo. Pengine mafundi hawana uyuzi kwa kuzengia mafundi rahisi wa kisawa sawa namna hiyo. Kwa hivyo ghushi, siku moja Mtume salama alikuwa akifanya dauria katika soko. Mtume alikuwa si imamu wa msikitini tu, ni kiongozi wa kila mahala. Kuja dauria sokoni, kadirika gunia la chakula limesimamishwa nafaka, akatia mkono ule kwenye lile gunia, kitia mkono ndani tini, kadirika urutuba urutuba, akamwambia ma hadha ya sahibu tab, huu rutuba mbwani wewe mwenye chakula? Akamwambia sababu bala leo imepigwa na mvua. Akamwambia hala ja'altahu fawq, haya ilipigwa na mvua si ungaliweka yu mwenye kununua kayua, mimi hununua buru, ipigwa na mvua, lakini umeifunika tini mtu asione. Kama wale watia gunia la makaa, ukaona huyu mipande ya pirigo za kisasa Nika nusu yake, hiyo ni ghifa, kile utwaacho si halali kwako. Kwa hiyo ni misingi mitatu katika kazi. Na katika fundisho la hadithi ya Mtume sama tulioitoa juma lililopita, ule sahaba aliyokwenda kumuomba Mtume akamwambia huna akiba kwako, akamtaa zitu dhaifu, akazipiga mnada, zikanadiwa, zikapata dirham 2, kaambia haya, tukua hii moya kanunue chakula, moya kanunue shoka, tena sikuone muda siku 15. Katika hadithi hii ni kuna mafundisho makubwa kwamba mtu aweza kufanya kubadilisha maisha kwa kitu kichache tu. Na hii fikra aliitukua muhindi moya wa Bangladesh aitwa Muhammad Yunus, akaanzisha banki yaitwa Banki al-Fuqara, benki ya watu mafukara, hutoa mkopo bila ya dhamana. Manake aliona kuna watu hawana chochote na hatokopeshwa paka kwa kile utakachokukiweka lazima kiwe kikubwa kuliko zile sendi watakazo kukupa. Akaanzisha hiyo benki mwaka wa 83 1900, rasilimali yake ni dola 27, dola 27. Akawapa mkopo wanawake 42 ambao takriban ni nusu dola kwa kila mmoja, takriban nusu dola kwa kila mmoja. Lakini wale wanawake 42 wakaweza, wengi wao taban hawawi ni wote, hutokea kuanguka anguka wakafeli wengi wao, mpaka mwaka 2020 nafikiri alikuwa ametimiza idadi ya watu alowapa msaada wa kuweza kutoka katika umaskini milioni 7, milioni 7 katika Bangladesh. Na Bangladesh ni nchi fukara zaidi katika ulimwengu, katika nchi maskini hiyo, katika nchi ziongozao kwa ufukara wao. Lakini kwa kitu katiti tu, fikra, watu wengi wamesoma hadithi hiyo, lakini hawakuwa na fikra kama hiyo. Akabuni wazungu nao walipoona ni fikra imefanya kazi wakaitukua. Kuna aina la bank, nimesahau ile, kuna neno la banki Microsoft Bank namna hiyo, kitu namna hiyo, yani benki ya kitu kichache cha kupoa watu kwa njia tashili, chanzo cha kufanyia kazi. Na hii ndio fikra ya madhumuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka zaka. Zaka si kumpa mtu kitu cha kula yeo na kesho basi. Zaka lengo lake kubwa ilikuwa ni kubadilisha hali ya mujtama, na wakati ilipokuwa zikitolewa kisawasawa katika enzi ya Umar bin Abdul Aziz, watu walikizunguka na mapesa ya zaka ama hayawani wa zaka kumzengia mtu astahikio hawampati, mpaka zaka hununuliwa watumwa wakiwa huru, ile taratibu aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndio namna iliyo katika Uislamu. Watu mume ni kazi, yale mambo ya kusaidia maskini na mafukara ni mambo kukitokea dharura, mtu ni muwena. Wakati mmoja kuna mwanafunzi mmoja alimuaga mwalimu wake, akamwambia, mimi ustadhi, nimeamua kwenda kufanya biashara taharak. Akamwombea Mungu, akamwambia Mungu akubarikie. Ule bwana katika kusafiri, baada ya siku chache mara karudi, haikutimu muda, akirudi yule shekhe kamuona, akamwambia mbona umerudi upesi? Akamwambia shekhe, nimeona kisa adhim mpaka ndio kilifanya nirudi. Akamwambia kisa gani? Akamwambia katika safari yangu niliingia kwenye pango usiku sita. Kwenye pango ilikuwa ni jioni tena, kacha kusafiri usiku kwenye pango. Pale pangoni kamshuhudia nyuni, nyuni ndege yani, tongo kitewi, tongo kitewi huko kwenye pango. Ikanipita katika akili yangu, nyuni huyu kweli huishie hapa? Haoni, hana mbawa za kuruka, hana mato, huishie. Na muda si muda akaingia nyuni mwingine kutoka nje. Ule nyuni mwingine alipokuya, ule ambao ntongo mwenyeji ile pango kaatamakanwa, ule kawa kumtapikia chakula. Mekwenda nde huko meranga, amechukua chakula, amekuwa kumwetea ule tongo aliyoko kwenye pango. Huyu mwanafunzi kasema, kiwa Mungu umwetea huyu hapa, tashindwa kunetea mimi. Karudi kule Baghdad. Aliporudi shekhi kimwambia, mwanangu, sikukudhania kwamba utakuwa ni mtu wewe, wakubali kuwa ni nyuni kitewi tongo kuliko kuwa nyuni mwenye kula yeye kamlisha na mwende. Ule kama alomtia mai ya fahamu, kweli shekhi. Karudi kaenda kataraza. Kwa hivyo wako wapo wao kaakizwa kanwa riziki katapia kana, lakini si watu wote, wengine sharti wao waitapie riziki. Mali walakum innahu al-ghafurur rahim al-barru karim.